Ulamaa lugha wanatuambia tamshi lolote katika lugha ya Kiarabu asili yake ni kuja kwa kiume. Tamshi lolote lile asili yake ni kuja kwa kiume. Ukiona limekuja kwa kike, jua hapo kuna maana ya ziada. Na ndio maana na tamshi lolote likija kwa kiume, kama ni kalima yoyote ile, darabu, wamepiga, huwa katika Qur'an, na Qur'ani ndo kitabu ambacho kwamba kimebeba lugha ya Kiarabu ambayo kwamba hakuna mfano wake. Hata Waarabu walishindwa kuiga mfano wa Qur'an, na ndo muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'an kukija ya ayyuhalladhina amanu taqullah, imekuja ittaqu, mcheni Mwenyezi Mungu, kwa wau ya jam'i ya wanaume, wanaingia wanawake na wanaume. Hapa kuna kusanya wanawake na wanaume, kwa sababu imekuja kwa dhamiri ya kiume, imekuja kwa uume, basi inakusanya wanaume na wanawake. Lakini ikija katika Qur'ani ikaja imewapoint wanawake, imekaa dhamiri ya kike pale, ujue ni wanawake peke yake. Kuna hususa ambayo imefanyika hapo, wanawake peke yake. Waliyadribna bihumurihinna, wavae mitandio ni akina nani? Wanawake peke yake, hatuingii wanaume. Lakini ikija kwa wanaume basi inakusanya watu wote. Pia katika hadithi ya Mtume za sallam, kullu bid'atin dalala, ilipokuwa imekuja kwa kike, wanazuoni wakasema la, ingekuja kwa kiume ingekusanya kila bid'a, ingeleta maana ya kwamba kila bid'a, lakini maana Mtume ameleta kwa kike, imejulisha kwamba hapa kuna vitu ambavyo kwamba vyaingia na vitu vingine haviingii. Na ndo kikiafikiana na sheria, jambo lolote litakuwa nini? Laingia ndani, litakuwa ni jambo zuri. Likiwa limekhalifiana na sheria, hilo jambo litakuwa kabiha, litakuwa ni baya. Na ndo maana sisi hatukutaja wazee wetu waliokufa ama babu yangu amesema hivi. Nilowataja hapa ni ulamaa, ulamaa ambao kwamba wakasema kwamba hapa haiwezekani, lazima bidhaa iwe yagawanyika. Bali mwanachuoni wa mwisho Al-Izz ibn Abdussalam yeye akaeleza kwamba yaingia katika vigawanyo vitano vya sheria. Yote hayo tulieleza katika nyuma. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Baada ya hayo yote kuyaeleza, lazima tujue kwamba kuna watu ni vishipa. Kuna watu ambao kwamba wana malengo yao mengine. Inshallah tukija siku zingine tutaeleza ni mambo yapi yanayowapelekea watu mpaka wakaingia katika kuwakufurisha wengine.